Nianze na gazeti la Habari Leo, ukurasa wake wa kwanza siku ya leo lenyewe limeandika kwa habari kubwa kabisa, habari ambayo inabeba gazeti hili. Kichwa cha habari kinasema Bakhresa achunguzwa, Bakhresa achunguzwa, TRA yampiga marufuku kupokea makontena zaidi, kampuni yake yahusishwa na ukwepaji wa kodi, jeshi la polisi lachunguza watuhumiwa mali zao. Kwa undani mtazamaji, kamata gazeti hili ukurasa wa 8 utapata habari hiyo, Bakhresa achunguzwa. Serikali Tanga yasitisha likizo, ni habari kutoka kule Tanga. Lakini kuna habari nyingine ukurasa wa kwanza kabisa gazeti la Habari Leo inasema Majaliwa, hatutarudi nyuma kukabili maovu. Huyu ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa, asema watahakikisha mapato ya nchi yananufaisha Watanzania wote. Kwa undani ukurasa wa 8 pia gazeti hili la Habari Leo. Mtazamaji, tuangazie gazeti la Jambo Leo ukurasa wake wa kwanza kabisa lenyewe limebebwa na habari kubwa inayosema Magufuli atibua dili za wakubwa. Nabii mwenye ujumbe wa kunabii kwa Magufuli, wa kinabii kwa Magufuli, pia ni habari ambayo iko ukurasa wa kwanza kabisa. Lakini basi kuna habari inasema Lowassa, polisi wakikaa kimya tutachukua hatua. Haya, hili ni gazeti la Jambo Leo ukurasa wake wa kwanza kabisa, Magufuli atibua dili za wakubwa. Lakini kukiwa na katuni hapa kamata tu Jambo Leo basi utaweza kujua nini kilichopo ukurasa huu wa kwanza katika gazeti la Jambo Leo. Katika Uhuru mtazamaji, limebebwa na habari kubwa inasema Majaliwa, tumeamua kupambana na maovu. Wako watu wanaoamini kwamba hatuwezi, na waomba waondoe hiyo dhana. Wako watu wanaodhani kwamba utawala huu ni wa watu wapole, nao pia waondoe hiyo dhana. Kwa ndani ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Kuna habari inasema mali za vigogo zaibua mjadala, ni wale wa TRA, mahekalu yao yaibuliwa, wasomi wapongeza, wasema kasi ni nzuri. Kuna habari pia inasema wananchi waomba vigogo Mwanza watumbuliwe majipu. Makamanda wa UVCCM wekeni kwenye ngangari, asema Shaka. Mtazamaji, nirejee gazeti la Habari Leo ambalo hukupata fursa basi ya kuweza kuona wakati ukurasa wake wa kwanza nini hasa kimejiri kwa asubuhi ya leo. Lenye Habari Leo lina habari kubwa inasema Bakhresa achunguzwa, TRA yampiga marufuku kupokea makontena zaidi, kampuni yake yahusishwa na ukwepaji wa kodi, jeshi la polisi lachunguza watuhumiwa mali zao, kwa undani ukurasa wa 8. Lakini nilikusomea pia kuna habari inasema Majaliwa, hatutarudi nyuma kukabili maovu, asema watahakikisha mapato ya nchi yanawanufaisha Watanzania wote. Huyu ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa. Lakini serikali Tanga yasitisha likizo. Hayo ndio yaliyojiri katika Habari Leo na Uhuru nimesha kusomea mtazamaji. Tugeukie Nipashe. Nipashe habari kubwa katika ukurasa wake wa kwanza limeandika njia 9 ukwepaji kodi bandari Dar es Salaam hadharani, waliopitisha makontena kinyemela wahaha kumuona Magufuli, kampuni ya Bakhresa yakana kuhusika, watuhumiwa zaidi wanaswa polisi. Ikulu yazungumzia tishio la Marekani kukata msaada, na pia ni habari ambayo iko ukurasa wa kwanza gazeti la Nipashe. Lakini ukurasa wa kwanza pia Nipashe limeandika Lowassa, Mbowe, Sumaye watua alipouawa Mawazo. Haya, hilo ni Nipashe kama lilivyoandika. Majira limeandika kasi ya Magufuli yavunja ngome Ukawa, kasi ya kutumbua majipu, vigogo wabadili majina ya mali zao, waliojifanya miungu watu sehemu za kazi waanza kujishusha, wananchi wasubiri jipu la vinara biashara dawa za kulevya. Kwa ndani ukurasa wa 4 limeandika Majira. Lakini kuna habari inasema Majaliwa, tuombeeni tuondoe kero. Asema serikali ya awamu ya 5 si ya viongozi wa pole. Hilo ni Majira. Lakini mtazamaji, basi tugeukie magazeti haya ya Kiingereza, yako mawili na Daily News pamoja na Guardian. Daily News ukurasa wake wa kwanza limeandika upotevu katika bandari ya Dar es Salaam, wahusika basi kuchukuliwa hatua. Lakini vile vile kuna habari inasema kupeleka tena makontena katika ICD ya Bakhresa kwasitishwa. Hilo ni gazeti la Daily News. Lakini Guardian nalo limeandika kupotevu na sakata la upotevu wa makontena zaidi kuwekwa ndani. Lakini kuna habari pia inasema mabadiliko ya tabia, mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi kufunguliwa leo hapa jijini Dar es Salaam, ambapo tuna mgeni pia mtazamaji hapa studio ambaye anazungumzia masuala hayo. Nigeukie michezo na burudani na bingwa hapa, lakini na champion. Katika bingwa kwa haraka haraka imeandika challenge yapeleka kicheko Yanga, lakini Simba tukirudi mtatukoma. Kamata bingwa utasoma habari hizo kwa undani.
Lakini vile vile katika Champion limeandika mamilioni ya Samatta kumwondoa ngoma Yanga, Kiongera na kuja Simba kuipa ubingwa.